Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo Suleimani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wamwendee mfalme Suleimani huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Suleimani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndiyo mwezi wa saba. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mstari wa 5. Mfalme Suleiman na mkutano wote wa Israeli walikutanika kwake, waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi kwa kuwa wengi. Makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba, patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku. Makerubi yalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje. Nayo iko kuko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kichwa cha ujumbe wa leo kinasema kwa Kiingereza kwanza, when the ordinary becomes extraordinary. Mama Pastor, get ready to translate what I'm talking about here. When the ordinary turns extraordinary, the natural becomes supernatural. Hallelujah. When the ordinary changes to extraordinary, the natural becomes supernatural. Habari ni kwamba mtu wa kawaida kama sisi tukiachana na hayo mambo ya kawaida na tukafanya mambo zaidi ya kawaida, tukaondokana na huruka ya kikawaida, hapo tunafungua mlango, tunatengeneza mazingira ya kwamba sasa mtu yule wa kawaida aanze kuona mambo ya kiungu, supernatural. Amen. Najua tutaelewana mbele ya safari, lakini hoja ni kwamba mtu ukijitambua, mtu akijitambua na akafahamu kwamba mimi sio wa kawaida na akaachana Na maisha ya kawaida inasababisha, inatengeneza mazingira ya kwamba sasa yeye aondoke katika ulimwengu huu, aanze kuyaona mambo ya kiungu yasiyo ya kawaida. Ndio hoja ambayo nataka kuizungumzia sasa hivi. Kabla hatujaendelea, nataka nikwambie kwamba thamani kwa Kiingereza value. Hebu sema value. Hebu sema thamani. Hili neno ni la muhimu sana, ni la msingi. Na naomba Mungu nisikimbie sana hapa ili tupate kuelewana vizuri. Thamani. Wewe mahali ulipo unahesabia kwamba thamani yako ni kiasi gani? Tuko wote? Nchi ya Tanzania nayo katika viwango vya dunia inahesabiwa thamani yake. Na kwa Kiingereza hiyo thamani wanasema GDC. Gross Domestic GDP, yani gross domestic produce, ndio thamani ya Tanzania. Wanasema kwamba mali zote zilizopo ndani ya nchi ya Tanzania na madini yote, mazao yote, ninyi wanauchumi mnaelewa haya mambo, yakiuzwa, je, Tanzania itakuwa na thamani gani? Na kila nchi inahesabiwa hivyo, maanake wanahesabu kwamba kuna madini kiasi gani, alafu mwaka huo wamelima mazao kiasi, wamevuna mazao kiasi gani, na kuna vitegea uchumi gani ndani ya nchi ambavyo vyote vikiuzwa vitaweza kusababisha thamani ya uchumi kiasi gani. Maanake hata wewe hapo ulipo una thamani yako. Tukikuuza wewe tutapata thamani ya kiasi gani? Ingawa thamani ya binadamu tunayoizungumzia ya msingi sio mali za dunia, lakini nataka tuanzie tu huko kwamba hata wewe ile nyumba yako ikiungua leo, alafu unataka udai vitu ambavyo vimeungua mle, kwa hiyo unaanza kuhesabu, unaweka orodha ya mambo yaliyomo mle ndani ambayo yameungua. Kulikuwa na meza moja, kulikuwa na baiskeli, kulikuwa na ngozi ya ng'ombe ambayo nilikuwa nalalia, mambo kama hayo. Kulikuwa na sufuria na nini na mtungi wa gesi. Yale mambo yote yakiuzwa, maana yake serikali ikupe wewe fidia kiasi gani? Ndio thamani ya mali ulizo nazo. Sijui kama mnanipata hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe maisha yako yana thamani kiasi gani? How valuable is your life? Maisha yako yana thamani kiasi gani? Wewe unaweza ukauzwa kiasi gani? Ukanunuliwa kiasi gani? Amina. Yupo mtu mwenye lazima atakuwepo, hasa wakina mama, mwenye perfume. Naomba tuazime kidogo. Najua ipo tu. Nataka nitolee mfano. Nataka nizungumzie habari ya nini? Thamani. Hii chupa ya maji ya uhai inauzwa kiasi gani? 500. Lakini humu ndani hii chupa ni ya ukubwa gani? Mililita 500. Manake nusu lita. Content iliyomo humu Ni mililita 500, nusu lita, lakini inauzwa kiasi gani? 500. Aya, niambie hii ina ukubwa gani? Inaweza ikawa mililita 50 kama sikosei, au mililita 70. Lakini je, aka kadude kanauzwa shilingi ngapi? Jamani, Bwana asifiwe. Sidhani kama ni 500 hiyo hiyo. Lazima aka kana thamani kuliko, ingawa content iliyomo humu ni ndogo, lakini bei yake ni kubwa. Content iliyomo humu ni kubwa, lakini bei yake ni ndogo. Kinachosababisha ni nini? Kinachosababisha ni kwamba thamani ya kile kitu kilichopo ndani yake. Sijui sasa kama hapo tunapatana. Na thamani ya kila kitu hapa haitegemei na chupa, inategemea na content. Sijui content kwa Kiswahili ni nini? Yaliyomo. Sijui kama nimepatia. Inategemea na yaliyomo. Amina. Hata tukitaka kujua thamani yako wewe, hatuwezi kuijua kulingana na vile umbo lako lilivyo au sura yako ikoje. Maana wapo warembo duniani kweli, lakini yaliyomo ndani ni madudu. There is no value, hakuna thamani. Amina. Jamani, tuko wote. Lakini wapo watu ambao kwa sura ni hovyo kabisa, tena wana pua kubwa na macho makubwa, lakini yaliyomo ndani yao ni excellent. Maana yake thamani haitokani na kile ambacho tunaangalia kwa nje. Thamani inategemeana na kile kilichopo ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama kufikia hapo tumepatana. Thamani yako inategemeana na wewe mawazo unawaza nini. Thamani yako inategemeana ile siku ya hukumu, Mungu atakapofunua, Mungu atakapoyaleta yaliyomo ndani hadharani, ndipo tutakapojua thamani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haya maji yanaweza yakapanda thamani kutegemeana na ingredients. Hata sijui ingredients kwa Kiswahili ni nini tena. Kutegemeana na vitu ambavyo utachanganya na haya maji, kwa sababu ujue kwamba hii perfume, haya ni maji kabisa, lakini hayo maji kule kiwandani wameweka na ingredients mbalimbali. Amina. Ndio zikasababisha maji yabadilike rangi, maji yabadilike harufu, na sasa yakapanda thamani. Maana yake hata kitu cha kawaida, hata maisha ya kawaida yanaweza yakapanda thamani. Maisha yako yanaweza yakapanda thamani. Amina. Na naomba nikwambie kwamba mwaka huu you need to add value to your life. Jiongezee thamani yako. Usibaki pale ulivyokuwa. Niseme na ninyi ambao mnasoma au mnafanya kazi serikalini, hebu jiongeze mwenyewe thamani yako. Maana ulipata ile kazi kwa cheti cha darasa la 7, hadi sasa bado uko pale pale. Hebu jiongeze thamani, maana tunaishi katika dunia ambayo kila mmoja anajiongezea thamani. Add value to your life. Add value to your life. Amina. Hivi unajua kwamba hata tukiajiriwa Kwenye kampuni, kwenye taasisi kunaweza kukawa wafanyakazi 200, lakini taasisi itamtreat kila mmoja tofauti kulingana na thamani yake mahali pale. Si kama naongea na mtu. Amina. Mwingine anakuja kwenye taasisi, kwenye taasisi kwa mguu, na taasisi hata haina mpango wa kwamba siku moja watakuletea gari kuchukue nyumbani. Na mwingine taasisi inamuandalia marupurupu, inamuandalia benefits kwamba huyu akishafika hapa tayari anapewa shangingi ya kutembelea na anakuwa na mlinzi nyumbani. Tunampa nyumba kwenye eneo lile la watu wa juu, sio uswahilini. Hello. Na kila mwaka anakuwa na safari za kwenda nje kwenye mapumziko. Haya yote usishangae, inategemeana na je, huyu mtu ana thamani gani, anaongeza nini katika ile taasisi. Amina. Hata katika ufalme wa Mungu ujue kabisa kwamba hata kama wote tumenunuliwa na kukombolewa kwa damu ya Yesu, lakini yaliyomo ndani yanatutofautisha thamani yetu mbele za Mungu. Yapo mambo Mungu hawezi kukufanyia wewe, anamfanyia mtu mwingine kwa sababu ya thamani yake. Amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata kufikia hapo. Ongeza thamani yako mbele za Mungu. Ongeza thamani yako mbele za Mungu. Anza kuondoa ndani yako mambo ambayo yanakupunguzia wewe thamani. Amina. Kuongea ongea. Na tunajua jenda ambayo inapenda kuongea ongea. Kuongea ongea kuna kupunguzia thamani. Hello. Jamani, tuko wote? Tamaa za mwili zinakupunguzia thamani. Ukitimiza matakwa yake unajiondolea thamani mbele za Mungu. Kuanguka anguka dhambini kuna kupunguzia maksi, kuna kupunguzia thamani yako mbele za Bwana. Kutokulitii neno la Mungu kuna kupunguzia wewe thamani. Sasa hivi kama mwana wa Mungu, kama mlokole, anza kupandisha thamani yako. Yesu yu karibu kuja. Anapokuja akute kwamba wewe ulishapandisha thamani yako. Hivi unajua wale watu ambao wanashuhudia na kusababisha watu waokoke mbinguni wana thamani kubwa sana. Amina. Danieli sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema kwamba katika hizo siku za ufufuo watu wengine watafufuka wakienda kwenye aibu ya milele, wengine watafufuka wakienda kwenye uzima wa milele, lakini wale ambao wana hekima, Biblia inasema kwamba watang'aa. Lakini wanaosababisha wengi kufuata haki, wanaoshuhudia wengi kumfuata Mungu, watang'aa kama nyota. Maana yake kuangaza kwetu mbinguni kutakuwa kwa tofauti kulingana na vile thamani yetu hapa duniani ilivyokuwa. Vile ambavyo unajitoa katika kazi ya Mungu kumtumikia, unajiongezea thamani ya mbinguni. Hatuzungumzii thamani ya hapa kwa sababu muda wetu umeshabaki mchache. Tuko wote? Na hapa simaanishi kwamba uwe mvivu eti ulegeze mambo, uache kwenda kazini, uwe unashuhudia kila siku familia yako ilale njaa. Hapana, namaanisha kwamba endelea kufanya kazi zako na kuwekeza na kutafuta, lakini zaidi ya yote ongeza thamani ya mbinguni, maana muda wowote ule tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Can somebody say value? Can somebody say add value? Mtu mmoja aseme thamani.
Mtu mmoja aseme ongeza thamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema kwamba mtu wa kawaida akiacha kuishi maisha ya kawaida na akageuka akabadilika na kuanza kuishi maisha zaidi ya kawaida, extraordinary life, maana yake anasababisha supernatural life, mambo ya kiungu, mambo ya kiungu yaanze kutokea katika maisha yetu. Kuna hasara gani unapobanwa na kuishi na kuwa limited na haya maisha ya kawaida? Tunaposema maisha ya kawaida, ndugu yangu, ni maisha gani? Wote hapa tumezaliwa kimwili, kibinadamu. Hayo ndio maisha ya kawaida ambayo ninazungumzia. Tumezaliwa kama wanadamu. Amina. Na maisha haya ambayo tunaishi kwenye huu mwili, mwili huu ukiwa unatutawala, yanakuwa ni maisha yenye mipaka. Maana yake kuna tuondolea sisi maisha haya ya kawaida ili tuanze kuishi maisha zaidi ya kawaida. Na kuna faida gani pale ambapo wewe unazaliwa mara ya pili na unaishi yale maisha zaidi ya kawaida? Ukiwa unaishi maisha zaidi ya kawaida, mambo ya hapa duniani hayawezi kukufunga tena. Amina. Biblia inasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maana yake ulipozaliwa mara ya pili umepewa nguvu za kushinda mambo yote hapa duniani. Umeitwa ili uweze kuushinda ulimwengu, na mambo yote yaliyopo hapa duniani lazima uyashinde wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia imetuambia habari za Mfalme Suleiman ambaye alimjengea Bwana nyumba ya kumwabudia, ya kuabudia hekalu. Suleiman alipomaliza kujenga ile nyumba, palikuwepo na siku ambayo ilikuwa ni siku ya kuzindua, uzinduzi wa nyumba ya kumwabudia Bwana, hekalu la Bwana. Siku ya kulizindua ilifika, na walipojenga ile jengo wakaleta vifaa vyote ambavyo Mungu alimwamuru Musa avitengeneze kwa ajili ya ibada. Ndani mliwekwa madhabahu. Madhabahu zilikuwa za aina mbili. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Madhabahu ziliwekwa kwa ajili ya dhabihu, na pia mule ndani mlikuwa na meza, mule ndani mlikuwa na chombo cha kunawia wa makuhani. Na mwisho kabisa waliingiza mule ndani sanduku la agano. Na Biblia inasema wakati wanaingiza sanduku la agano, makuhani wamelibeba mabegani mwao, wameliingiza mle ndani na kuliweka mahali pake patakatifu pa patakatifu. Walipoliweka pale, Biblia inatuambia kwamba utukufu wa Mungu ukashuka mahali pale. Haleluya. Amina. Tumesema sanduku wameliingiza wapi?
Wameliingiza patakatifu pa patakatifu. Kumbuka lile hekalu limejengwa na vyumba mbalimbali, vyumba vitatu. Chumba cha kwanza kilikuwa ni patakatifu pa patakatifu, ambapo alikuwa anaingia kuhani tu mara moja. Na chumba cha pili kilikuwa ni the holy place. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nje kabisa kulikuwa the courtyard, mahali ambapo walikuwa wanafanyia sasa zile dhabihu za kuteketeza zilikuwa zinafunika nje kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini hapa hekalu ndo limejengwa, linazinduliwa, wanaweka vifaa ndani, makuhani wamebeba, sijui walikuwa wangapi, wamebeba kabisa, wameingia patakatifu pa patakatifu, wote wameingia na wameliweka sanduku kule ndani kwenye mapazia, alafu wanaondoka zao. Wanapoondoka zao, maana yake utukufu wa Mungu ukawashukia, ukashuka mahali pale hadi makuhani hawakuweza kuendelea na ibada tena. Uwepo wa Mungu ulikuwa umeshachukua nafasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikwambie kwamba hii nyumba, hii hekalu walikuwa wamejenga mafundi wa kawaida, mawe ya kawaida, simenti ya kawaida, vifaa vya kawaida, mbao za kawaida. Tena wenyewe walikuwa wanaenda kukata mbao na kuvileta, na wamejenga, wamepaua kila kitu, wameweka vizuri. Lakini mara baada ya kuweka sanduku la agano, ile nyumba ikabadilika kiasi cha kwamba wale wale watu wasingeweza tena kurudi mle. Haleluya. Maana yake kuna kitu kilifanyika na ile nyumba ya kawaida, maana wametumia vifaa vya kawaida kujenga. Mawe ambao wametumia kujenga, matofali hayakutoka mbinguni, waliyatafuta wenyewe, walikuwa wanayabeba wenyewe. Lakini jambo moja lilifanyika kwenye ile nyumba, ikabadilisha thamani yake. Watu hawakuweza tena kuingia mle. Wale wale ambao walikuwa wanafagia mle, wale wale ambao walikuwa wanashikashika na kubeba vifaa, hawakuweza kuingia mle tena, kwa sababu ile nyumba ilikuwa imejaa utukufu wa Mungu. Na tangu hapo haikuwa ni nyumba ya kuchezea tena. Tangu hapo mahali pale ambapo makuhani wengi walienda na kutembea pale kuacha sanduku la agano, wale wengine hawakurudi tena pale mpaka kifo chao. Maana mahali pale aliyekuwa akiingia pale ni kuhani mkuu tu, tena alikuwa anaingia pale mara moja, na akiingia pale anafungwa kamba na anafungwa makengele, ili ikitokea amefia kule wamvute, maana hakuna anayeweza tena kuingia. Thamani ya ile nyumba ikapandishwa kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliyeshuka kwenye ile nyumba. Hallelujah. The presence of God will make a difference. Uwepo wa Mungu ndani yako utakufanya wewe kuwa mtu wa tofauti. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni binadamu wa kawaida kabisa uliyezaliwa hospitali ya wapi pale inaitwa Kitete. Wewe si umezaliwa pale Kitete? Kama binadamu wote wa hapa, wengi wa hapa Tabora wamezaliwa pale. Lakini sasa leo hii ni nini kinachoweza kukutofautisha wewe? Pale ambapo wewe unajaa nguvu za Roho Mtakatifu, tayari maisha yako yanabadilika. Mambo ya kawaida yanaondoka. Unabaki kuwa mtu ambaye watu hawezi kukuchezea tena. Haleluya. Kwa nini watu wanatuchezea? Ni kwa sababu hawaoni ile hali ya uwepo wa Mungu.
Hawaoni ile hali ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Ndio maana watu wanakupiga piga, wanakuchezea chezea. Lakini laiti ingekuwa umewahi kuomba na mtu mmoja la kutokea limetokea, wasingekuwa wanakuchezea. Laiti ungemwambia hata mwalimu kwamba mwalimu, Mungu anasema hiki na hiki na kikatokea, wasingekuwa wanakupiga piga pale shuleni. Lakini kwa sababu watu hawaoni madhihirisho ya Mungu katika maisha yetu, ndio wanaona sisi ni watu wa kawaida, lakini sisi sio watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumba anayoishi rais, Ikulu, ni nyumba sawa na nyumba zingine. Hivi unajua kwamba wapo watu wamejenga nyumba hapa Tanzania zaidi ya ile? Jamani, tuko wote? Au tuseme White House, nyumba ya rais wa Marekani, sio nyumba bora duniani kwa thamani. Marekani kuna matajiri wana majumba. Hello. Lakini tofauti ni nini kati ya nyumba ya tajiri yule na kati ya nyumba ambayo anaishi rais? Vifaa vyote ni vya kawaida tu, lakini kinachosababisha ni yule anayeishi katika ile nyumba. Amina. Yule anayeishi katika ile nyumba, uwepo wa rais kwenye ikulu ndio unasababisha kwamba ikulu iwe ni nyumba ya tofauti na ya kipekee Tanzania nzima. Maana yake vile unavyoonekana hakuna shida, we mweupe, we mweusi kama mimi, hapana tatizo, una kichwa kikubwa, haina shida, lakini nani anayeishi na maishani mwako? Who is in control of your life? Amina. Kama maishani mwako anayetawala ni shetani, nakupa pole, maana wewe hauna thamani kabisa mbele za Mungu. Amina. Hivi kichwa nyumbani kwako, vitu ambavyo havina thamani, karatasi ambazo hazina thamani, unazifanyaje? Unachoma tu. Ipo siku inakuja, Mungu ataenda kuchoma mabilioni ya watu aliowaumba mwenyewe. Atawatupa jehanamu, atawatupa kwenye ziwa la moto na watateketea. Kwa sababu gani? Walikosa thamani. Kwa nini walikosa thamani? Hawakumruhusu Yesu Kristo atawale katika maisha yao. Amina. Ukimruhusu Yesu Kristo ayatawale maisha yako, ukaondoa madudu katika maisha yako, unajipandisha wewe mwenyewe thamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani waweza fanya? Ni kitu gani waweza fanya ili thamani ya maisha yako iweze panda? Jambo la kwanza, andaa nafasi. Andaa nafasi, mazingira ambayo Mungu anaweza kuyafurahia ndani ya maisha yako, ili yeye aweze kuishi ndani yako. Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 23, Bwana Yesu alisema kwamba yoyote ambaye ana neno langu na kulitii ndiye anipendaye mimi, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu wa mbinguni. Nasi, maana yake mimi na Baba, tutahesabu yeye kuwa makazi yetu, makao yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Lengo la Mungu ni kufanya makao yake ndani ya maisha yako. Uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika maisha yako yanakuongezea wewe thamani. Haleluya. Lakini kama unakosa uwepo wa Mungu, nataka nikwambie ndio unafungua mlango wa madudu kuingia, kwa sababu binadamu hawezi kuwa vacuum. There is no way unaweza ukawa vacuum. There is no way. Hakuna mazingira ambayo utasema kwamba mimi Mungu hayumo ndani yangu, alafu na shetani pia hayumo. Ufalme wa Mungu Na ufalme wa shetani huwa wanagombania maisha yako. Dakika ambayo Roho Mtakatifu anaondoka ndani ya maisha yako, ujue kabisa kwamba tayari nguvu za giza zimeshakuingia. Kwa sababu maisha yako hayawezi kuwa tupu, lazima yakaliwe na mtu. Lakini kwa leo naomba uamue kwamba maisha yangu iwe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu udumu katika maisha yako. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini wachawi wanakusumbua? Ni kwa sababu ya ukosefu wa uwepo wa Roho Mtakatifu. Mimi sidhani kama mchawi anaweza akakutembelea ikiwa maisha yako yamejaa Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Mimi sidhani kama unaweza kupata mashambulizi ya kipepo kama uwepo wa Roho Mtakatifu uko ndani yako. Sisi kanisani kwetu Malawi walikuwa wametuma agent wa Freemason kadhaa, na mmoja ndiye aliyekuja kukiri. Mmoja alikuja kukiri kwa sababu huyu binti alikuwa anamfuatilia kijana mmoja, na yule kijana akawa anaota ndoto chafu, anaota ndoto za ajabu, alafu anaumwa magonjwa mbalimbali. Alipokuja na kunieleza ndoto zake, nikamwambia wewe unafuatiliwa, na tukamwombea kweli akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, ikatokea kwamba yule agent wa Freemason aliyetumwa kumuingiza huyu kijana akaja na kanisani, hadi nyumbani kwetu alikuja. Jamani, Bwana asifiwe. Na alipokuja kanisani, yule kijana akasema kwamba baba, yule binti ndio huyu ambaye ameingia. Kwa hiyo alisali kanisani kwetu wiki 3. Amina. Na siku moja alikuja nyumbani na akaanza kukiri. Akakiri vile yeye mwenyewe alivyoingizwa huko. Akakiri alipewa nguvu ya kwamba akifika kanisani awe wa kwanza kutoka ndani ya ibada, ibada ikisha, na awe anawashika watu mkono ili aweze kutransfer yale maroho yake. Na alikuwa amelenga mchungaji, mama mchungaji na wazee wa kanisa kadhaa. Lakini alichokiri ni kwamba nikiwa nikisimama kila Jumapili napowapa mkono huwa naona moto unatoka kwenye mikono yenu ninachoma. Jamani, Bwana asifiwe. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako unasababisha kwamba wewe usiangamie na mashambulizi aina yoyote. Amina. Ndio maana tunasema ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Usiwe Mkristo mlegevu, usiwe Mkristo unayekosa nguvu ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi akaingia maishani mwako, Roho Mtakatifu hawezi akaingia maishani mwako kama wewe haujamwandalia nafasi, haujamwandalia mahali pa kukaa. Amina. Ni sawa umenikaribisha nije kwako, umeniambia kwamba hiki ndio chumba chako, lakini nikitaka kuingia tayari kuna mtu anabadilisha nguo mle. Hello. Nikitaka kuingia nakuta mtu anapanga vitu vyake, karibu hatutaishi wote huko. Nikasema hapana, ngoja wewe baki tu humo, mimi wanitafutie chumba kingine. Jamani, tuko wote. Wewe unamtaka Mungu lakini bado unaendelea kumkumbatia shetani. Mungu atakuja saa ngapi kwako? Hebu safisha maisha yako kwanza. Haleluya. Tengeneza maisha yako kwanza. Na nakwambia ukitengeneza maisha yako, yani kumpokea Roho Mtakatifu ni jambo rahisi sana. Si nikupa ushuhuda wangu jana? Amina. Au unataka niongezee kidogo? Mimi nimeokoka mwaka 94 nikiwa shule ya msingi standard 7. Amina. Lakini nilipoenda sekondari 96 maisha yangu yakabadilika. Hello. I said nikawa mtundu sana. Na I said watu wakiniangalia wengine wakasema hivi, mmesema na huyu ameokoka? Unajua maisha ya shule.
Amina. Na unajua kuna siku tulikuwa na trip, tulikuwa na safari ya mpira shuleni, na mimi nikavaa ile. Na wakati tunapita karibu na nyumbani, nikashuka nikakimbia nyumbani. Baba yangu akanitazama akasema, "Is this the way you dress at school? Hivi ndivyo unavyovaa?" Unajua nilikuwa na vikaptula alafu vime nani? Umechana chana, I say, unaweka locks kwenye kaptula, alafu ile fulana unaikata inakuwa hivi, maana yake humu muko wazi, na huku nyuma pia umeikata iko hivi, alafu ndio unaona hayo ndio maisha. Alafu nimeokoka. Sasa kwa design hiyo, eti mhubiri akija kuombea watu Roho Mtakatifu, na mimi nataka nifanyeje? Wapi na wapi? Jamani, tuko wote. Mara nyingi Mungu akishindwa kufanya jambo katika maisha yako, tatizo ni wewe, haujajiandaa. Mambo ya Mungu ni mepesi sana. It is easy. It's very simple. Amina. Mimi nikiwa shule, sio kwamba nilikuwa napenda wasichana. Kwa kweli sekondari nzima sijachumbia. Ila nilikuwa na mbwembwe zile za kwenda kwa binti na mchumbia, eti nijaribu kwamba anaweza akanikubali au la. Sasa si nishatubu? Si nishatubu? Sioni haya. Kwa naenda kwa binti namchumbia, yule binti anasema, "Are you serious?" Basi anafikiria fikiria, anasema haya basi nimekubali. Jioni namwambia mimi nilikuwa na kujaribu tu. Hello. Nilikuwa na mbwembwe, nilikuwa mtundu. Na kukiwa na maandamano, naona navaa, najibadilisha, najidisguise, navaa kama ninja. Alafu nakuwa mbele, napiga kelele. Nimeokoka. Haya, mhubiri akija nipokee Roho Mtakatifu, nitapokeaje? Nitapata, itawezekanaje? Mungu hapendi kuchangamana. Sijui kama nimeongea Kiswahili kizuri hapa. Hauwezi kusema kwamba chumba hicho hicho nimweke Roho Mtakatifu na chumba hicho hicho nifuge mapepo. Haitawezekana. Kwa kuwa Mungu wetu ni mstaarabu, yeye lazima aondoke. Amina. Hawezi share. Mungu hawezi share nafasi na mapepo. Ndio maana nikapata ugumu. Jamani, tuko wote. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa neema ya kwamba sijagusa msichana na sijafanya mapenzi na msichana mpaka nilipooa mke wangu. Amina. Ila sasa nikiwa kijana nilikuwa na fantasy. Unajua maana ya fantasy? Yaani kufikiria sana hayo mambo. Sifanyi, lakini nayafikiria sana. Na unajua hapo ni kama niko innocent. Lakini usiku ndio nafikiria kweli, hivi yule fulani yukoje? Hivi yule angekuwa mchumba wangu. You get the point? You get the point? Na nimeokoka na nataka Roho Mtakatifu. Ndio maana nikaenda kwa mchungaji akaniombea masaa mengi, sikupokea mpaka nikarudi shule nimesononeka kweli. Nimekosea wapi mimi? Lakini nilipotengeneza, halo, haikuwa rahisi kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtengenezee Mungu nafasi katika maisha yako, na kujazwa na Roho Mtakatifu itakuwa jambo jepesi. Mtengenezee Mungu nafasi katika maisha yako. Haleluya. Ukimtengenezea Mungu nafasi, itakuwa ni jambo rahisi kuona nguvu za Mungu.
Utakuwa ukitembea chini ya mbingu zilizofunguka. Utaomba, Mungu atakusikia. Haleluya. Utakuwa unatembea na uwepo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa kwenye daladala huku unanena. Amina. Utakuwa darasani lakini unasikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukimtengenezea Mungu nafasi, mtengenezee Mungu nafasi. Na kumtengenezea Mungu nafasi maana yake yule mwingine aondoke, aondoke na mambo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba weka mambo yote katika nafasi yake. Put things in order in your life. Amina. Put things in order. Hebu sema order. Weka mambo yote katika mpangilio wake. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sulemani, jambo la kwanza alilolifanya ili uwepo wa Mungu ushuke ni kwamba yeye alijenga nyumba, alijenga hekalu kwa ajili ya Bwana. Na nimeshakwambia wewe, Mungu anataka wewe uwe ndio hekalu lake. Kimsingi Wakorintho wanasema kwamba hamjui ninyi kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jambo la pili alilolifanya Suleiman ni kwamba baada ya kujenga lile jengo alifanyeje? Aliingiza vitu vyote vilivyotakiwa mle ndani. Aliweka madhabahu za dhabihu mahali pake. Aliweka meza ambayo walikuwa wanaweka mkate wa uwepo wa Mungu mahali pake. Kulikuwa na taa mle ndani mahali pake. Hadi alipoleta sanduku la agano na akaliweka mahali pake. Kumbuka, hawakuliweka kwenye chumba cha kwanza au cha pili. Ilibidi sanduku la agano walipeleke mahali ambapo Mungu aliwaamuru waweke. Na Mungu alipoangalia akasema, nyumba yangu nimeshatengenezewa na kila kitu kimekaa katika ule mpangilio ambao mimi nimesema. Cha kunizuia mimi kushuka ni nini? Mungu alishuka pasipo na mapambio. Mungu alishuka pasipo na praise and worship. Mungu alishuka pasipo na maombi sana. Mungu anajua hali ambayo inamfaa. Akiona hiyo hali imetengenezwa katika maisha yako, hata hautafunga siku nyingi. Utafunga siku ya kwanza na utaanza kuona umetembelewa na Mungu, ikiwa umeweka mambo yote katika mpangilio. Ujumbe wangu kwako utokao kwa Bwana ni kwamba put things in order in your life. Amina. Mama mchungaji, nakuhitaji sasa. Weka mambo yote katika mpangilio. Hebu sema mpangilio. Hebu sema mpangilio. Prepare a place for God in your life.
Unapoandaa nafasi ya Mungu katika maisha yako,
You have to put all things in order.
lazima uweke vitu vyote katika mpangilio wa kimungu.
Our God is the God of order.
Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio.
He is not pleased with disorder.
Hapendezwi na vitu ambavyo havijakaa kwenye mpangilio.
God does not like to see your life in shaglabagla situation.
Mungu hapendi kuona maisha yako yakiwa ovyo ovyo.
Hello? He is the God of order.
Yeye ni Mungu wa mpangilio.
He loves order.
Anapenda mpangilio mzuri
In your family life,
katika maisha ya familia yako.
if you want to see the power of God,
Kama unataka kuona nguvu ya Mungu,
make sure your family is in order.
hakikisha
Families that are in disorder,
kuna familia ambazo hazina mpangilio mzuri.
everyone does what they want.
Kila mtu anafanya anachojisikia kufanya.
There is no direction.
Hakuna mwelekeo, hakuna mpangilio.
There is no order. In such a way, you are trying to chase the presence of the Holy Spirit.
Katika hali hiyo, unajaribu kufukuza uwepo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. This evening, God is speaking to you.
Jioni hii ya leo, Mungu anaongea na wewe.
Go and put order in your family.
Nenda na uweke mpangilio mzuri kwenye familia yako.
You are praying and worshiping
Tunaomba Umwabudu Mungu,
but your family is not in order.
unaomba na kumwabudu Mungu, lakini familia yako haipo kwenye mpangilio mzuri.
Husband and wife, there is no connection.
Mume na mke hawana mawasiliano mazuri.
Parents and children, there is no connection.
Wazazi na watoto hawana muunganiko mzuri.
There is no direction at all.
Hakuna mwelekeo, hakuna mpangilio.
There is no order. I want you to know, if there is no order,
Nataka ufahamu, kama hakuna mpangilio mzuri, Mungu hawezi kutembea.
God cannot move. God cannot move.
Mungu hawezi kutembea.
Hallelujah. Your financial life
Maisha ya kifedha
is another area
ni eneo lingine
you must put things in order.
unatakiwa kuweka kwenye mpangilio mzuri.
Many of you have got a lot of debts.
Wengi wetu wana madeni mengi.
When you are having a lot of debts,
Unapokuwa na madeni mengi, ni ishara
it is a sign that your financial life is not in order.
kwamba maisha yako ya kifedha hayapo kwenye mpangilio.
You borrow from this brother,
Unakopa kutoka kwa ndugu huyu,
pay a debt to that brother.
kesho kwa kaka ndugu mwingine.
So you are surrounded by people who are owing you money.
Kwa umezungukwa na watu wanaokudai pesa, na kwa sababu hiyo
And because of that, you are becoming a liar.
unakuwa muongo,
And yet you are a born again Christian.
na hapo hapo umeokoka.
You are running away from people
Unawakimbia watu
because they owe you money.
kwa sababu wanakudai pesa,
And several banks, they are owing you millions of money.
na benki nyingi zinakudai mamilioni ya pesa.
Hautafungwa kweli wewe? But now, God cannot move in your life
Na sasa Mungu hawezi kutembea kwenye maisha yako kama hakuna mpangilio.
if there is disorder. Today, go and make order in your financial life.
Leo nenda na utengeneza mpangilio kwenye fedha zako,
Hallelujah. In your relationships with people,
katika mahusiano yako na watu.
there is disorder.
Hakuna mpangilio.
You are having grudges with everyone. You are having grudges with everyone.
Una mafarakano na kila mmoja, majirani zako, ndugu zako, wazazi.
Your neighbors, your siblings, your parents, and yet you come to church.
Na unakuja kanisani,
God wants you to be in good terms with everybody.
Mungu anatamani uwe na mahusiano mazuri na kila mmoja.
The Bible says, make peace with all people.
Biblia inasema tuwe na amani na watu wote.
Follow after peace with all people.
Itafute amani na watu wote na utakatifu.
And holiness. Without holiness, no one will see God.
Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu.
These are the things that choke the presence of God in our lives.
Hivi ni vitu ambavyo vinachochea uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu.
Hallelujah. Even in church, there is no order.
Hata kanisani hakuna mpangilio mzuri.
Amen. Do you know that in some other churches, there is no respect?
Unaweza kufahamu kwamba kwenye makanisa hakuna heshima.
People don't respect their spiritual parents.
Watu hawawaheshimu wazazi wao wa kiroho.
They gossip over their spiritual parents.
Wanawasengenya mpaka wazazi wa kiroho.
They don't obey what their spiritual parents tell them.
Hawatii kile ambacho wazazi wa kiroho wanawaelekeza kufanya.
That is disorder.
Hiyo ni kutokuwa na mpangilio mzuri wa kiroho.
Hallelujah. Let me emphasize this.
Ngoja nisisitize hii.
You can never benefit from the anointing that you do not respect.
Huwezi kufaidika kwenye upako ambao hauheshimu.
Amen. You must respect the anointing.
Ni lazima uheshimu upako.
That's the order.
Huo ndio mpangilio.
That's the order.
Huo ndio mpangilio.
Hallelujah. If you want to be blessed,
Kama unataka kubarikiwa, fuata mpangilio.
follow the order. Respect the anointing.
Heshimu upako.
Don't take the things that we preach to you lightly.
Usichukulie vitu kirahisi rahisi.
When we preach to you the word of God,
Tunapokuhubiria neno la Mungu, usichukulie kirahisi.
don't take it lightly. When your pastors preach to you,
Wakati mchungaji wako anapozungumza na wewe, usichukulie kawaida kawaida.
don't take it light. It is the order.
Ni kutoka kwa Mungu, ni mpango wa Mungu.
Do you know how God blessed Israel?
Unajua namna gani Mungu alibariki Israeli?
When Moses stood
Wakati Musa aliposimama
and declared the law to the people,
na akatangaza zile sheria za Mungu kwa watu,
and when the people said amen,
na watu waliposema amen,
that's when God declared blessings upon them.
hapo ndipo Mungu alipoziamuru baraka kwao.
When the man of God, when your father is preaching the word of God, when you say amen and obey what God is saying to you, that's how you unlock your blessing.
Wakati mtu wa Mungu, baba yako anapohubiri neno la Mungu, unaposema amen na ukatii kila ambacho Mungu anasema na wewe, hapo ndipo unafungulia baraka zako.
That order must be followed.
Huo mpangilio lazima ufuatwe.
I want you to know as I conclude,
Nataka ufahamu ninapomaliza,
bringing the presence of God down
kushusha uwepo wa Mungu chini
is a very simple job to do.
ni kitu chepesi sana.
Hallelujah. For the presence of God to come down,
Kwa uwepo wa Mungu kushuka chini ni rahisi sana, ni rahisi sana.
it's very easy. It's very simple. But the environment, the atmosphere
Lakini mazingira katika maisha yako yanazuia nguvu ya Mungu, yanazuia baraka za Mungu.
in your life are preventing the power of God, are preventing the blessings of God. Hallelujah. The heavens are already open.
Mbingu tayari ziko wazi,
But why are some people not having the power?
lakini kwa nini watu hawana nguvu?
The heavens are already showering down blessings.
Mbingu tayari zimenyesha baraka chini,
But why are some people still struggling with life?
lakini kwa nini watu wengi bado wanahangaika na maisha?
They have not connected to that power.
Hawajajiungamanisha na hiyo nguvu, hawajajiungamanisha na hiyo nguvu.
They have not connected to that power. Why?
Kwa nini?
They are not connected to the source of the power.
Hawajaungamanishwa na kile chanzo cha ile nguvu.
I want you to know today, God is the source of your life.
Nataka ufahamu leo, Mungu ni chanzo cha nuru.
God is the source of your blessings.
Mungu ni chanzo cha baraka zako.
God is the source of your peace.
Mungu ni chanzo cha amani yako.
God is the source of your breakthrough.
Mungu ni chanzo cha mpenyo wako.
God is the source of eternal life.
Mungu ni chanzo cha maisha ya milele.
If you want eternal life, prepare a place for him.
Kama unataka maisha ya milele, tengeneza nafasi kwa ajili yake.
If you want to be blessed, prepare a place for him.
Kama unataka kubarikiwa, andaa nafasi kwa ajili yake.
If you want a breakthrough in life,
Kama unataka mpenyo kwenye maisha yako, andaa nafasi kwa ajili yake katika jina la Yesu.
prepare a place for him. In the name of Jesus. Get connected to him.
Jiungamanishe na yeye.
Get connected to him.
Jiungamanishe na yeye.
He is the source of everything.
Yeye ni chanzo cha kila kitu.
Whatever you are looking for in life,
Chochote unachokitafuta katika maisha, Mungu anacho.
God has it. Amen. You are looking for a husband to marry you,
Unatafuta mume wa kukuoa, mume mzuri ambaye hapigi mke wake,
a good husband that does not beat wife, that does not sleep outside, that doesn't sleep outside.
ambaye halali nje ya ndoa.
God has that kind of a husband.
Mungu anaye aina ya huyo mume,
He can give it to you,
anaweza kukupa,
but be connected to him.
lakini lazima ujiungamanishe na yeye.
That kind of job you are looking for,
Aina ya kazi unayoitafuta Mungu
God has it on his desk.
anayo mezani pake.
The kind of blessing you are looking for,
Aina ya baraka unayoitafuta,
the promotion you are looking for.
kuinuliwa unakokutafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to build your house this year.
Unataka kujenga nyumba mwaka huu, Mungu anayo material.
God has the resources. God has exactly what you're looking for.
Mungu anahitaji kila anacho kila unachokihitaji, hata zaidi ya unachokihitaji.
And even more than what you're looking for. But what I am telling you today, get connected.
Lakini nachokwambia leo, wewe jiungamanishe tu kwa Mungu.
Get connected.
Jiungamanishe kwa Mungu.
Get connected.
Jiungamanishe kwa Mungu.
This God is a great God.
Huyu Mungu ni Mungu mkuu.
If you see other people being lifted,
Kama unaona wengine wakiinuliwa, ni Mungu ambaye amewainua hao.
it is God who has lifted them up. If you see some people shining,
Kama unaona watu
Get connected,
Kama hautaunganisha na Mungu, maisha yako yatakuwa yakienda chini.
your life will be going down. Can I ask you to rise on your feet?
Unaweza kusimama kwa miguu yako. Ametoka kwenye uwepo wa Mungu.
You have lost connection.
Kama umepoteza muunganiko wa kimbingu, umepoteza ule muunganiko wa kimungu, umepoteza muunganiko wa kimungu,
You have lost connection. You have lost connection. And you feel a bit distanced from the Lord.
na unaona ni kama uko mbali kidogo na Mungu.
God is looking for you today.
Mungu anakutafuta leo.
God is looking for you today.
Mungu anakutafuta leo.
Some of you, your life is in shambles, no order.
Maisha yako hayana mpangilio.
Your life is damaged.
Maisha yako yameharibika.
Pieces are not together.
Kuna kama vipande vipande haviko pamoja.
Or in other words, your life is broken and fragmented.
Vipande vipande, kipande kingine kipo huku, kingine kipo kule.
Some of you have been broken by circumstances.
Na wengine tumevunjwa kulingana na hali au mazingira.
What you went through recently has broken your life apart.
Kile ambacho umekipitia sasa au unakipitia kimeyavunja maisha yako.
This message is special for you.
Na ujumbe huu ni maalum kwa ajili yako.
You are saying, Lord, my life is not in order.
Unasema, Bwana, maisha yangu hayapo kwenye mpangilio mzuri.
My life is broken.
Yamevunjika.
My life is fragmented.
Maisha yangu yamepasuka vipande vipande.
God wants to put your life in order.
Mungu anataka akusanye maisha yako yawe kwenye mpangilio mzuri.
God wants to bring all the fragmented parts together.
Mungu anataka kuzirejesha sehemu zote zilizotoka kwenye maisha yako.
God wants to restore order in your life.
Mungu anataka kurejesha mpangilio kwenye maisha yako.
This evening, our prayer is targeting people who lost connection
Jioni hii ya leo, maombi yataelekezwa kwa watu waliopoteza muunganiko wa kimungu
and people who feel they are broken.
na watu wanaosikia kama vile wamevunjwa,
Your life is in fragments.
maisha yao yametawanyika.
If you want God to restore you, they are broken.
Kama unataka yamevunjika,
God wants to put the broken pieces together.
Mungu anataka kuunganisha zile sehemu zilizovunjika ziwe pamoja.
As we are in the presence of God,
Tupo katika uwepo wa Mungu.
I'm inviting you to come forward.
Ninakualika kuja hapa mbele.
I worship you. I worship miracle, promise, light in the darkness, my God, that is who you are. Sing, Pouring out your spirit to the Lord.
Endelea kujimimina kwa Roho Mtakatifu.
May the Lord touch you.
Mungu akuguse tayari.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
We are going to be laying as you continue to receive.
Juu yenu. Unapoendelea kupokea moto
Fire! In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. Every broken piece
kila sehemu zilizovunjika
be united in Jesus' name.
zirejeshwe kwa jina la Yesu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
1, 2, and 3.
1, 2, 3, moto.
Fire! Shatara Asakata. Roho Mtakatifu. Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shatara Basata. Pokea Roho Mtakatifu. Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu
In the mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Ikasata ya Baba. Rata ya Bashata Riba. The spirit of brokenness
Kila roho ya kuvunjika
and desperation.
na roho ya kutengana,
Receive the Holy Spirit.
pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Ikosata ya Bashata.
Remashaka.
Rata ya Bashata.
Yendereboshandarababasu.
Rakashata Riabasa.
Rabosikiandarababosi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
You are receiving.
Unapokea.
Fire of the Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Rakataya Shatara Masakata. Urakataya Boshat. Santaria Bajata Rababa. Urabashando Rababa. Shatara Masataya. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Shatara Baba. Raise your hands to the heavens
Inua mikono yako juu.
and worship as we conclude. Worship Him as we conclude.
Muadhimishe yeye tunapomaliza.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Masatara Bashatari.
Remashakayandarababosia.
Urakataya
Ikarababosakayandarama.
Rebeseke
Remashikayandarababosi.
Worship Him wherever you are.
Mwabudu yeye popote ulipo, mwadhimishe. Kayakarababosia.
Ikatarabasata.
Remashakayandarababosi. Rekeposikayandarababosi.
Rikarababosia. Rebo shakayanda mama.
Sikata.
Ribo sikayanda.
Shataka.
Hebu mwadhimishe aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye aliye Mungu wa kuabudiwa.
Shataya.
Jisikie kumwinua yeye kwa maneno mazuri ya kumtukuza Bwana.
Rababa. Shataraba Santaya.
Rikarabashakayanda.
Shatera.
Rebo shakayanda rama.
Masekeriga.
Eribasikayakarabasia.
Oshataraba.
Rebo shakaramamasia.
Shakarabasa.
Rikopo shakayanda ramama.
Yatorabashata.
Eribasikayanda rababosi.
Shikatarababa.
Rebo shakayanda rama.
Rakataya.
Rikopo shakayanda shanda ramasia.
Rakashatere Baba.
Rekopo shakayanda rama.
Andorabashata.
Rikoposha. Tunakutukuza Bwana.
Shikerabasa.
Rimasikayanda. Hatuna mwingine wa kumtukuza, hatuna mwingine wa kumwinua. Erabasikayanda rama.
Yabarabas.
Rikoposha karama.
Kasatayaba.
Rikorabashanda rama. Ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kuabudiwa. Rikorabashanda rama. Ramo.
Arabashata.
Rekeposikayanda.
Yakarabasata. Yebendarebesi.
Rikorama.
Shatarababa. Yababa.
Sikaya. Rebo shakaya karama. Rikopoposikayaka. Ramasikayandara. Rebo sikayakarama.
Shatarababa. Worship him, worship him.
Repepepo. Mwabudu yeye, mwadhimishe.